TIB tuko kwenye maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya 48, na tuko kwenye banda la Wizara ya Fedha. Kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kama TIB tumewaletea matokeo ya uwekezaji katika sekta za kimkakati. Kwa mara nyingine tena, Benki ya Maendeleo TIB tupo katika viwanja vya Sabasaba katika banda la Wizara ya Fedha. Maonyesho haya ya 48, Benki ya Maendeleo tumewaletea matokeo ya uwekezaji katika sekta za mkakati na tumetoa mikopo katika sekta nyingi. Lakini kwa mara hii tumewaletea sekta tatu ambazo tumezionyesha ni sekta ya kilimo, sekta ya nishati, lakini vile vile sekta ya maji. Katika sekta hizo kuna uwezeshaji ambao tumeufanya wa aina tofauti tofauti. Kwenye kilimo tumetoa mikopo kwenye viwanda vya uchakataji, tumetoa katika kilimo, katika ufugaji, uvuvi, lakini vile vile katika maji tumetoa mikopo kwa utilities tofauti, lakini vile vile tumetoa kwa jumuiya za maji na vile vile kwenye nishati tumetoa mikopo katika sekta hiyo mahali tofauti tofauti. Lakini pia kudhihirisha hayo, kwa sababu pia tumetoa mikopo katika kuwezesha viwanda. Kuna viwanda vya pipes na kiwanda cha Msagara ambao baadaye mtawasikia wakituelezea jinsi ambavyo wamefanikiwa katika uwekezaji kwa kupitia benki yetu ya Maendeleo. Pamoja na hayo, ningependa pia kutoa rai kwa wananchi wa Tanzania wafike katika banda letu la TIB ambalo liko katika banda la Wizara ya Fedha. Kuna mambo mengi mazuri ambayo timu yetu iko hapa tayari kuwahudumia, lakini vile vile nitoe rai kwa makundi tofauti tofauti, makundi maalum, wanawake, vijana na makundi mengine tofauti. Karibuni, kuna mikopo ambayo ni ya gharama nafuu kabisa na uwekezaji ambao unaweza kusaidia wewe kulipa mikopo hiyo katika namna ambayo itakusaidia. Kwa mfano katika kilimo, katika uvuvi, ufugaji, unaweza kulipa kulingana na mradi wako ulivyo. Mambo ni mengi, hayawezi kuongelewa haya yote katika kamera hii, lakini tunakukaribisha, karibu kwenye banda letu. Hata baada ya maonyesho ya Sabasaba, pia tunapenda kuwakaribisha Watanzania wote. Ofisi zetu kwa hapa Dar es Salaam ziko Mlimani City, ukija ni block namba 3, karibu sana. Kwa kanda ya Ziwa ambako ni Mwanza, ofisi zetu ziko jengo la PSSSF. Ukienda Arusha, ofisi zetu za kanda ziko jengo la PSSF. Lakini pia Mbeya kwa kanda ya kusini na nyanda za juu, ofisi zetu ziko mtaa wa Jacaranda. Karibuni sana tuwahudumie.
Kwa jina naitwa James Manyama, ni afisa mwandamizi wa bima wa Benki ya Maendeleo ya TIB. Benki ya Maendeleo ya TIB inatoa huduma za mikopo katika sekta mbalimbali, na kutokana na utoaji huduma huko kuna haja ya kuwa na wataalamu wa aina mbalimbali ili kusaidia na kurahisisha kazi inayofanyika na benki hii. Na kwa minajili hiyo benki na wataalamu wa bima kama ambavyo nimejitambulisha katika kusaidia kuhakikisha miradi ambayo benki imeifadhili inafanyika kwa usahihi na kwa utimilifu na ukamilifu. Kwa maana hiyo basi, miradi yote ya benki ambayo inakuwa imefadhiliwa itahakikishiwa huduma ya bima ambayo ni nzuri sawa sawa na huduma ambayo inatolewa na bima na soko la bima la hapa nchini. Kwa hiyo wateja wataweza kupata bima za mali ambazo zimewekwa kama dhamana, lakini pia nyakati ambazo dhamana za miradi hiyo hazitoshelezi, basi kitengo cha bima cha Benki ya Maendeleo ya TIB kinasaidia kuangalia uwezekano wa kusaidia dhamana ya ziada ili kuwezesha kufanikisha mradi huo kufadhiliwa na benki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, huduma zetu ni nzuri katika kuhakikisha benki yetu inashiriki katika kusukuma gurudumu la uchumi. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Lameck Mavipya. Kama ambavyo mwenzangu ameelezea, katika benki yetu mara nyingi tunajishughulisha zaidi na kutoa mikopo ya muda wa kati na muda mrefu, na sekta nyingi ambazo tunazigusa ni zile ambazo benki nyingine hawazifanyi, na mara nyingi tunaenda kwenye miradi kama ya miundombinu, miradi ya ujenzi wa nyumba za kuishi pamoja na commercial real estate, miradi ya viwanda, miradi ya madini pamoja na umeme na maji. Mikopo yetu mara nyingi huwa ni ya muda wa kati na muda mrefu, na huwa tunatoa kipindi cha muda maalum ama grace period, ambacho kipindi cha ujenzi mteja halazimiki kulipa endapo pale mradi wake unakuwa hujakamilika, kwani kipindi hichi inakuwa hana mapato ya kutosheleza kuweza kurejesha, hivyo kumwezesha kuweza kumaliza mradi bila kuwa na shinikizo kutoka benki. Na pia zaidi ya pesa, pia tunatoa ushauri advisory, upande wa technical na upande wa kibiashara kuhakikisha mradi unakuwa viable na unaweza kutekelezeka zaidi na baadaye kuweza kulipa deni na kuweza kufanikisha malengo yaliyokusudiwa. Miradi hii mingi kwa mujibu wa serikali na jinsi ambavyo ilianzisha benki yetu, nia hasa ni kuongeza ajira, kuongeza mapato ya serikali kupitia kodi na miradi mingine ambayo inachochea uingizaji wa fedha za kigeni na kuzuia matumizi ya fedha za kigeni. Mathalan, tumekuwa tukifadhili pia, tukitoa mikopo katika sekta za kilimo, katika value chain nzima, kuanzia shambani au kuanzia kwenye ufugaji hadi kufanya processing zake, uchakataji, hivyo basi kuweza kuexport na kuweza kuingiza fedha za kigeni. Pia tuko kwenye sekta ya utalii, kwenye kujenga hoteli, na tumefanya hii katika kujenga hoteli na lodges hadi katika mbuga za wanyama mbalimbali za nchi.
Kwa majina naitwa Twalib Othman Twalib, ni meneja masoko kutoka kampuni ya Pipes Industries. Pipes Industries ni kampuni ambayo inapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam, eneo la Vingunguti, kwenye maeneo ya viwanda, na sisi ni wazalishaji wa bomba wa takriban aina nne. Tunayo bomba ambayo inajulikana kama HDPE bomba, alafu vile vile tuna bomba inajulikana kwa jina la PVC, lakini tuna bomba ambayo inajulikana kwa jina la Glass Fiber Reinforced Plastic Pipe au GRP, lakini vile vile tuna bomba ya chuma au steel pipe. Kiwanda chetu kimekuwa kikitoa huduma ya usambazaji wa mabomba kwa taasisi, kwa mamlaka zote za maji Tanzania bara na visiwani. Nikisema mamlaka za maji namaanisha mamlaka za maji mjini pamoja na mamlaka za maji vijijini ambao wanafahamika kama RUWASA. Tumekuwepo kwenye biashara kwa takriban miaka 10 sasa. Lakini vile vile kwa sababu ya Benki ya Maendeleo TIB walituwezesha wao kuanza mradi wetu upande wa mashine pamoja na umaliziaji wa majengo, na tangu kipindi hicho tumekuwa nao sambamba kibiashara. Wamekuwa ni partner wetu wazuri sana kibiashara ambao wanatuwezesha kusonga mbele kila siku kadri zinavyozidi kwenda. Kwa hivyo napenda kuchukua nafasi hii pia kuwashukuru sana wenzetu wa TIB kwa kutushika mkono, kuwa na sisi pamoja na kutuwezesha kuendelea kuihudumia jamii kwa mapana zaidi. Pipe Industry leo ndo kiwanda kikubwa zaidi cha bomba hapa Tanzania, na sehemu kubwa sana ya nguvu yetu inatoka kwenye Benki ya Maendeleo ya TIB. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru TIB kwa kutushika mkono, waendelee kutushika mkono ili tuweze kuwa nao sambamba kwa ajili ya kutuwezesha sisi na kuwawezesha Watanzania wengine ambao wanaweza wakaitumia fursa hii ya kukuza uwekezaji wao kupitia Benki ya Maendeleo ya TIB.
Naitwa Salim Abdalla Atibu, meneja wa masoko na mauzo kampuni ya Msagara. Kampuni yetu ya Msagara inamiliki kiwanda cha uzalishaji na utengenezaji wa vifaa tiba nchini Tanzania. Ofisi zetu zipo maeneo Mwananyamala na maeneo ambalo lipo kiwanda ni eneo la Bagamoyo, mtaa wa Kiromo. Kwa sasa Msagara tunajihusisha zaidi na utengenezaji wa vifaa tiba hivyo aina ya gozi tu, lakini gozi hizo zimekuwa katika aina tofauti tofauti kutokana na mahitaji ya sehemu husika. Kampuni yetu ya Msagara ina muda wa karibia miaka 11 tokea ianze uzalishaji wa vifaa tiba hivyo, ambapo mara ya kwanza tulikuwa tunafanya uzalishaji katika ofisi za Mwananyamala tu, lakini baada ya kuona uhitaji wa soko na mahitaji ambavyo yalikuwa yanakuwa kwa sababu ya kupata wateja wa kuzidi kuongezeka nchini, kwa hiyo ikatulazimu kuangalia jinsi gani tunaweza tukapanua biashara yetu.
Kwa mwanzo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu tukiwa kama wazalishaji wa ndani tulikuwa tuna upungufu au tuseme uhaba wa fedha kwa maana ya mtaji wa kuweza kupanua wigo na kupanua kiwanda kwa ujumla. Kwa hiyo ilibidi tujaribu kuangalia kutafuta mtu ambaye anaweza akawa kama msaada kwa maana ya kutusaidia kumtaji, lakini vile vile na masuala mengine yote au uendeshaji wa kampuni. Kwa hiyo tuliweza kuwasiliana na Benki ya Maendeleo ya TIB ambao kwa kiasi kikubwa au tunaweza kusema kwa 90% walitupokea kama wazalishaji wa vifaa tiba nchini, lakini vile vile kama mzalishaji wa ndani wa nchi. Kwa hiyo TIB kama TIB waliweza kutufuatilia na kutuuliza na kuangalia projekti yetu ni nini ambacho tunakitaka na nini ambapo tunakwama, na wao kama wawekezaji kwenye swala la fedha nini ambacho wanatakiwa kufanya ili waweze kutusaidia. Kwa hiyo tulikaa chini na TIB tukawaelezea tulipokuwa tunakwama na tukawaelezea wapi ambako tunahitaji msaada wao. Basi TIB wakawa hawakuwa na shida zaidi ya kusema tunaweza tukawasaidia, na kuanzia hapo tukawa ni kwamba masuala yote ya kifedha yanahusiana na Msagara yakawa yanasimamiwa na TIB. Kwa hiyo waliweza kutupatia mtaji kwanza wa kuongeza mashine, lakini pili wakaweza kutupa mtaji wa kuleta raw materials kutoka nje, manake bado tulikuwa hatuna uwezo wa kutengeneza raw material kwa kutengeneza hayo materials ndani ya nchi. Kwa hiyo baada ya kupata msaada huo ikatuwezesha sasa kiwanda kutoka hapo Mwananyamala tukapata hilo eneo la Bagamoyo ambako sasa tumejitanua zaidi, kwa sababu tunaongelea sasa ni kiwanda ambacho kinajisimamia chenyewe kwa maana ya uzalishaji wa kila kitu, kwa sababu tuna mashine za kutosha pamoja na wafanyakazi wa kutosha ambao wako kule kiwandani, lakini kama ofisi nayo tuko Mwananyamala na tunaendelea na masuala mengine ya kiutawala. Kwa hiyo tunapenda kushukuru na kusema kwamba tumefika hapa tulipo kwa sasa hivi na tukiwa tunaendelea kukua kwa msaada mkubwa sana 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 wa Benki ya Maendeleo ya TIB.
Asante sana, tunawashukuru sana wateja wetu wote, tunaendelea kuwakaribisha katika banda letu la TIB lililoko ndani ya banda la Wizara ya Fedha. Na kama kutakuwa na masuala yoyote, unataka mrejesho, unataka kupata taarifa zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia akaunti zetu za kijamii, lakini pia unaweza ukatupata katika mrejesho ambapo ni mtandao maalum kwa ajili ya kutoa taarifa zozote zile ambazo unataka kupata majibu kutoka TIB. Basi tunawakaribisha sana, na kwa pamoja tunasema
TIB, mshirika wako katika kukuza uchumi.
mshirika wako katika kukuza uchumi.